MSD ina wafanyakazi 630, lakini wanafika vituo 7,600 na kitu. Na tulikuwa tunaenda kabla ya mwaka jana mara 4 tu kwa mwaka, ile tunaenda quarterly. Sasa hivi tunaenda mara 6 kwa mwaka, na tumefanikiwa kufikisha mara 6 kwa mwaka zaidi ya asilimia 95. Hii maana yake nini? Tume speed up distribution frequency kwa asilimia 50. Sasa kama magari yalikuwa yale yale, si ndio? Tumeweza kufanya hii, maana yake wafanyakazi wetu wanafanya kazi zaidi. Tunapambana na changamoto za upatikanaji wa vifaa tiba kwa ajili ya kupunguza ile changamoto ya uzazi pingamizi. Mama na mtoto afya yake ni muhimu sana. Sisi tulipewa zaidi ya bilioni 99 kuhakikisha kwamba tunapeleka vifaa tiba kwa ajili ya uzazi, kupambana na uzazi pingamizi. Tumefanikiwa kwa asilimia 80. Kwa wale ambao mnakumbuka taarifa yetu ya mwezi wa 3, tulikuwa chini ya asilimia 50. Lakini tumepambana, tumenyanyuka, tumenunua bidhaa, tumevisambaza, na sasa hivi tunaweza kusema mkija maghalani, yani hiki ndio kipindi kizuri sana tukisema tuende site, kwa sababu mkifika hata pale Dar mtakuta vifaa vingi sana vipo ambavyo vinasambazwa kwenda mahospitalini. Wale ambao mliona ziara zinazoendelea za viongozi, magari yetu yapo. Wale ambao mnaona tunavyosambaza, na baadhi ya kama mnaenda kwenye social media zetu, hakuna kulala, ni kwamba tunasambaza vifaa. Kwa hiyo hii mojawapo ya mradi unaitwa SIMO, Comprehensive Emergency Obstetric and Neonatal Care. Tumeweza kunyanyuka na imepunguza sana changamoto ambazo zilikuwa zinatajwa.
Na mwaka huu 2023 serikali imetoa bilioni 190.3. Sasa hii ikanipa wazo kwamba hiki kilichotokea cha 2019 cha sifuri kinaweza kikatokea tena. Huwezi kujua, inaweza ikatokea tena. Sasa ili kisitokee tena, nikawa na wazo kwamba MSD mlifikirie kuomba sheria inayowasimamia ibadilishwe, kuanzisha kitu kinachoitwa revolving fund. Ukishakuwa na revolving fund unapokea, haubanwi na zile fiscal year za kwamba ikifika ule mwezi wa sita basi na wewe unapaswa kulitaya alafu zikarudi hazina. Kwa hiyo unabaki kupokea tu, na itafika mahali sasa fuko lako litakuwa kubwa kiasi kwamba utaacha hata kupokea, utaambia hazina kwamba huhitaji tena kupokea fedha zao.